Munasema nikuje niwajengee soko hapa, nianze niteremushe chini ghorofa mbili, alafu nipandishe juu ghorofa 7, iwe national market, soko ya kimataifa, soko yenu. Nyinyi mko tayari? Hebu nione wale wanaosema wako tayari, wako tayari, wako tayari.
Yangu ni kusema kushukuru serikali kwa sababu yenyewe tangu ile maneno yote inafanyikanga huku ya kuchomeka barabara, serikali husimama na sisi, na serikali ikisimama na sisi tumeona tumejengewa, tuko na block B, block C, block A ambayo ilichomeka na serikali imejenga upya. Kando na kushukuru serikali, kuna hii maneno mtukufu alikuja jana na akasema atatujengea, ataweka chini block C na block B ambayo tayari kuna watu wanafanyia kazi hizi block zote mbili. Niseme nini? Hizi block zote mbili, wale occupants wako huko wataumia sana kama block itawekwa chini na hawana mahali ya kwenda. Kuko nafasi kubwa sana kwa hii soko yetu ya Gikomba. Kware Road Market ni kubwa. Kama wanaweza tenga mahali wajenge hii soko, hizi mablock mbili bila kuweka chini block C na block B, ingekuwa jambo la maana. Tunaelewa na tunamuunga mkono president kwa ile yoyote ambaye amefanya, na tunamshukuru ametufanyia mambo mingi, lakini angalie hii maneno ya kukua block C, block B inawekwa chini ili ajenge upya, kwa sababu hata kama ni kwako hauwezi enda kubomoa ile nyumba yako mzee, ili hali hujajenga yako mpya ambayo utaingia. Watoto wako watakaa wapi? Ukisema watoto wako wakae nje mpaka ujenge, wataumia. Ukisema ni mambo na kututafutia, kuna shida sana, kwa sababu wakati umenitoa pale ambapo nimezoea, wakati umenitoa mahali customer wangu wamezoea, hapo unanisumbua.
Hivyo ndivyo kila mtu anasema.
Usisahau watu displaced, watu ambao IDP, hii soko imekuwa every time na IDP. Saa hii ambapo ninaongea kuna ma IDP wamejaa pale ambao walitolewa wapi? Hawajarudi. Kwa hivyo kila wakati imekuwa tuko na ma IDP. Si mambo ya IDP kwanza ikae kando.
Atujengee mahali ndio atuoneshe kaeni hapa ndio nijenge hapa kwa hii kiwanja iko na hii manyumba. Hakuna maneno mengine tunaweza, hatukatai, lakini atujengee mahali atuoneshe muende hapa ndio muendelee na kazi. Watu wako na maroni mingi sana. Sasa ukibomolewa hii nyumba utaenda wapi? Na hiyo roni utaenda wapi? Na hujalipa hiyo roni. Hiyo ndio tuko na shida hiyo.
Ningependa kushukuru president sana kwa vile alikuja hapa siku ya jana. Alitufurahisha sana sana sana, sababu hata hatujakuwa na president mwingine ambaye ametutembelea, ametembelea watu wa jua kali, watu wa Gikomba kama huyu president wetu. Na president wetu pia ametuletea maendeleo, ametujengea block mpya pale, na pia alitujengea block A. Si tunafurahi sana na tunasema ni hongera president, sababu unafikiria mwananchi wa kawaida. Hata hizi affordable housing zinajengwa hapa Starehe, kuna affordable imejengwa na pia watu wa huku wameapply. Sisi tunashukuru president sana. Sasa ile kitu iko ni ati kumetokea maneno ya kwamba block C na block B tunaweza tufurushwa kidogo ili kukuja kujengwa block ingine. Lakini naomba na unyenyekevu sana, sababu tumekopa maloan katika mabank. Tumekopa maloan na tuna service hizo maloan zetu. Na kujenga hii block moja inachukua kama miaka 10. Na sasa hiyo miaka 10 si tunashindwa, kwa miaka 10 tutakuwa wapi? Kwa hivyo tunaomba president, sababu kuna tu place zingine ambazo hazina permanent building, hazina mijengo. Na sisi tunalipa kanjo vizuri, tunalipa hata license tunawalipa vizuri. Sasa sisi tulikuwa tunaomba kule ambapo kuko open, kule ambapo wale ambao wangependa sasa miradi, tunaomba kwanza sisi tuache kwanza tulipe hizo maloan na tuweze kusomesha watoto, sababu miaka 10, wacha nikwambie, si kidogo, sio kidogo. Na sasa sisi tuko tunaomba tu president kwa unyenyekevu, sababu sisi already tuko na, we are under a certain umbrella, a permanent umbrella. Kwa hivyo tu atuache kwanza tuendelee na kazi, miradi hiyo ingine ikiendelea.
Ni hizi bloko zetu hizi mbili, bloko B na bloko C. Ningemuomba tu kwa sasa asisuguse kwa sasa, asibomoe. Juu kwa sasa wale watu wanafanyanga kazi hapa. Unachukua loan, unawekelea Januari, unauza uniform, alafu unarudisha hiyo pesa yote. Sasa akitugusa wengine wetu tutaenda nyumbani. Yangu kwa ni kumuomba tu kwa atulie tu kidogo.
Ama ile space yote iko hapa Gikomba, kuna space mingi sana. Kwa sasa tujenge hiyo space yote. Akishajenga sisi bado atuweke huko. Sasa hata tukitoka hapa tuende hiyo mabuilding, kama hatuna hiyo maroni bado itakuwa mzuri. Lakini sasa hii kutugusa, wengi wetu tutaenda nyumbani.
Sisi watu wa biashara tunayefanya biashara katika Gikomba, we are dealing from hand to mouth, from hand to mouth. Wakati ambapo atabomoa hii nyumba na tungoje tukijengewa, hakuna mahali vile tuta survive. We are surviving from hand to mouth. Ambapo hii nyumba ikibomolewa, hakuna vile tuta survive. Hapa tuna watoto tunasoma, hapa kuna malon tunalipa. Wakati atabomoa hiyo nyumba, wakati hiyo nyumba itabomolewa, tutalipaje hizo malon? Watoto tutapelekaje shule? Tutashindwa kulipa hizo malon na tutashindwa kupeleka watoto shule. Na alafu akasema ya kwamba tunaenda Singapore. Tutaenda Singapore ikiwa wanazidi kutubomoa manyumba. Sasa we are the manufacturers walioko katika Gikomba, walioko wako chini. Sasa wanasema tunaenda Singapore. Tukienda Singapore na tukibomoa tutaenda Singapore. Tutafanyaje manufacturing ile tunafanya hapa Gikomba? Namwomba tu atushugie kidogo, ajenge sehemu zingine bado ziko hazijajengwa, ili tuachilie hapa sisi Gikomba bado tuko na hapa mahali tunafanya kazi, tufanye kazi, akijenga mahali pengine.
Hakuna mahali president alisema C na B itabomolewa. Aliuliza mahali mliomba phase 3 ni wapi? Badala tukuje naye hapa chini, tulipanda juu tukamwonyesha ile mabati ya nyuma. Akasema saa hii nyumba ikijengwa inajengwa chini, viatu inaweza uzwa. Hiyo sasa tulikuwa tunaongea na chairman wa viatu, dog tulikuwa naye. Hakuna mahali alisema ati hii inabomolewa na hii. Hakuna. Akasema itajengwa, mkijengewa chini. Kwanza doka alifurahi, ikijengwa chini, viatu wanauzia nguo zao, viatu zao chini. Hiyo ndio ilileta chini, ground chini mbili. Alafu kuja juu saba. Haikuleta hapa. Mahali chama president aliongea C na B inabomolewa. Tuliongea phase 3 na nyinyi mlikuwa State House nikiomba. Niliomba phase 3 upande wa viatu. Siwezi nikaweka wamama watabike. Na president hakuguza C na B, na tafadhali msiingize siasa kwa mambo ya president kusaidia watu wa Gikomba. Asanteni.